Karibu tena katika kipindi Siasa za Kanda, awamu ya pili na ya mwisho, na tunazungumzia swala zima la ulinzi wa viongozi, hali kadhalika wananchi wa haya mataifa ya Afrika Mashariki. Katika studio za Nairobi tunaye George Musamali, huko Uganda tuko na ndugu Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, na huko Tanzania tunaye Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama. Basi tuende Uganda kwa Bwana Ali Mtasa. Ali, nilitaka kufahamu kuhusiana na hili swala la maafisa wa polisi ikiwa wamefadhiliwa vizuri kwa maana ya bajeti kushughulikia uhalifu kabisa, kwa sababu hili ni swala haliwahusu viongozi peke yake, inahusu pia wananchi. Je, bajeti ya Wizara ya Usalama iko vipi ikilinganishwa na bajeti ya wizara zingine?
Kwa mujibu wa utaratibu uliopo ni kwamba kila mwaka polisi inafikisha bajeti yake kwenye kamati ya bunge inayohusika na mambo ya fedha, na halafu ikishapitishwa bunge hukubali matumizi hayo na wanapewa pesa.
Naam.
Kwa hivyo kuambatana na utaratibu wanapata pesa. Ikiwa hizo pesa walizopata zinatosha, ile ni swala jingine. Na pili, swala la utekelezaji, kwa sababu Bwana Musamali hapa amegusia polisi Kenya husema hawana vifaa vya kutosha. Hapa polisi unaweza kupiga simu akakwambia sina petroli, kwa hivyo mpatie petroli ndiye apate kufanya kazi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yakija utekelezaji inaleta shida, kwa sababu ama polisi hawana vifaa vya kutosha, au wakiwa navyo wanabania, au kama si hivyo hawataki kufanya ile kazi. Lakini ikija swala la usalama wa raia kwa jumla, kikatiba unahakikishwa kwamba kila raia wa Uganda anapaswa kupewa usalama na vyombo vya serikali kama polisi na vyombo vinginevyo. Lakini shida yetu ni kwamba utekelezaji unafanywa kwa mujibu wa amri za viongozi ama katika polisi au kuambatana na hali kijumla ilivyo ya kisiasa. Ikiwa wewe ni mwanasiasa wa upinzani, usalama wako utakuwa hatarini, kwa sababu polisi hawezi kukaa kukuchunga wewe au kuchunga usalama wako.
Naam.
Ukiwa ni mtu wa kawaida ndio kama hivyo, ukipiga simu utaambiwa leta petroli. La, ukiwa ni yani kiongozi wa chama tawala au kiongozi wa katika serikali, katika wale wakubwa wanaojuana, wanafanyiana mambo yao, wanasaidiana na kutunzwa. Lakini sasa hiyo ni utekelezaji, na ni jambo ambalo sasa ni mazingira ya kisiasa katika nchi husika kama pa Uganda, kwamba lazima mazingira yatengenezwe yawe ya haki kwa kila mtu.
Naam, asante Bwana Nape. Kama umemsikia Mtasa amezungumzia hili swala la ubaguzi kwa namna fulani, kwamba mwananchi wa kawaida pengine akiuliza usaidizi kwa polisi kuhusu ulinzi anaambiwa petroli hakuna, na hata katika vyama pengine chama tawala maafisa wake wanashughulikiwa haraka kuliko wale wa upinzani. Sijui hali iko vipi Tanzania kuhusiana na swala hilo.
Kwanza suala la bajeti ni suala nadhani la nchi karibia zote, kwamba bajeti inayotengwa ni kidogo, na tusisahau kwamba haya majeshi yetu kwa maana ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama, hasa polisi, ni vyombo vya amri hivi. Kwa hiyo wakati mwingine hata wakipewa kidogo, wanaambiwa nendeni, wanapiga saluti, wanaondoka. Kwa hiyo ina shida kidogo, na hata hapa malalamiko hayo yapo kwa wananchi wa kawaida na watu wengine. Lakini hili la upendeleo kwa viongozi, pengine ndio lile nilikuwa nikilisema kwamba bahati mbaya sana tumejenga utamaduni kwamba ukishakuwa kiongozi, tunaweza kuwa tunakula mihogo wote leo kwenye kijiwe pamoja barabarani, lakini ukishapigiwa kura ukawa kiongozi, basi kila kitu kinabadilika. Na nadhani hii ni mentality ya hofu, kwa sababu viongozi wanapaswa kuwa watumishi wa watu, na mimi ningetegemea ni bora kikosekane kwa kiongozi, anaweza kutafuta namna kuliko kikosekana kwa wananchi wa kawaida. Sasa mwananchi wa kawaida ambaye pengine hana kipato kizuri, kumwambia achangie petroli ya gari ya polisi, kwa kweli ni kumdidimiza na pengine kumnyima haki yake. Kwa hiyo wako watu pengine wanashindwa kwenda Kupata msaada huo wa vyombo vyetu, kwa sababu kwa najua nikienda nitaambiwa nichangie mafuta, nichangie tairi za gari na vitu vingine. Kwa hiyo nasema huu ni mtazamo na ni mtazamo mbovu ambao bila shaka unapaswa kuondolewa. Tuone kwamba wananchi wapewe kipaumbele cha kwanza, kwa sababu ndio wanaotufanya tuwepo, kwamba leo tumelima nyanya pamoja, kesho nimepigiwa kura, nimekuwa mbunge, basi nimekuwa mtu maalumu mno kuliko huyu ambaye nilikuwa nikilima naye nyanya jana. Mimi nadhani hili ni tatizo. Hili swala la ubaguzi wa vyama linazungumzwa kote. Bahati mbaya wakati mwingine halithibitiki sana, kwa sababu karibia kila upande katika mambo haya ya vyama, kila upande unataka uonyeshe mwenzake hafai. Kwa hiyo wapinzani watajitahidi kuonyesha serikali iliyoko madarakani na chama chao hakifai, alafu chama watajitahidi ambao wako madarakani watajitahidi kuonyesha upinzani haufai. Kwa hiyo hili nalo lina shida yake, lakini ukiangalia kwa ujumla wake kwa nchi za Afrika Mashariki, tunaweza kusema wakati mwingine panakuwa na upendeleo wa hapa na pale, na pengine hii inatokana na kwamba hawa ndio wako madarakani, ndio walioshika mpini.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine inatokea, nimeona Uganda, ukiangalia treatment ya wapinzani, ukiangalia Kigali kwa maana ya Rwanda, Tanzania yako maneno hayo, lakini nadhani sio makubwa kama yanavyosemwa, isipokuwa inawezekana kwa namna moja ama nyingine pakawa nayo.
Naam.
Na mimi nadhani solution ya hili ni kuvifanya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe juu ya itikadi za siasa, kama wakiwa, kwa sababu kwa hali ya sheria, katiba na taratibu zetu wanapaswa kuserve the government of the day.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana leo kweli wako CCM, kesho wakawepo watu wengine. Sasa mkisevu mkajisahau, mkadhani hawa watakuwepo milele, siku watakapoondoka mtapata matatizo bila shaka.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani hili ni swala, na ni swala pia la kiustaarabu. Nchi zilizostaarabika haya mambo yameanza kupitwa na wakati, lakini kwa nchi zetu hizi ambazo kwanza umaskini bado ni tatizo kubwa, demokrasia ndio kwanza bado inakuwa, mifumo yetu bado haina nguvu ya check and balance ya kudhibiti. Unaweza ukaenda mahakamani ukakuta na kwenyewe kuna kelele za upendeleo wa vyama, kuna kelele za upendeleo wa wakati mwingine hata rangi, kuna kelele za upendeleo wa kiuchumi.
Naam.
Hapo bwana wa Nairobi amezungumza kwamba hapa Tanzania kwa mfano, kwa muda mrefu hapa pamekuwa panaripotiwa kupotea watoto. Unaambiwa mtoto kapotea, mtoto kapotea. Huoni lile joto likiwa kubwa kama ambavyo ametekwa Mohamed Dewji hapa. Kila mtu ameingia barabarani, kila mtu anasema, kila mtu anapiga kelele, vyombo vinakimbizana. Lakini mbona hawakukimbizana wakati watoto wamepotea hapa? Na kila siku wanaripoti mtoto kapotea, mtoto kapotea, mtoto kapotea.
Naam.
Kwa mimi nadhani tujikita kwenye usawa wa binadamu. Sisi CCM tunaamini binadamu wote ni sawa. Tukijikita katika usawa wa binadamu, tutatoa huduma kwa wote kwa usawa. Bila shaka hata hayo mambo ya upendeleo wa itikadi, mambo ya upendeleo labda wa dini, mambo ya upendeleo wa rangi, upendeleo wa status ya uchumi, tutakuwa tumeyamaliza na tutaifanya dunia yetu kuwa eneo zuri na salama la kuishi.
Bwana Musamali, unapomsikia Nape amezungumzia kwamba hilo suala la ubaguzi ni mbovu, lina athari kubwa, na hata Mtasa alikuwa amezungumzia suala hilo, lakini linaonekana linatuathiri.
Ndivyo,
Linaathiri vipi utendakazi wa polisi? Maanake umekuwa afisa wa polisi.
kwa kweli linaathiri pakubwa, manake ukiangazia mataifa yote matatu jinsi hali ilivyo ni kana kwamba vitengo vya usalama katika haya mataifa vinadhani ya kwamba viko pale kwa sababu ya chama tawala.
Naam. Naam. Naam.
Tumelishuhudia kule Tanzania, tumeona kumekuwa kuna malumbano ya kisiasa kule, na unapata mara nyingi polisi hutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na wale wafuasi wa upinzani. Hili ni suala ambalo tunalishuhudia mara kwa mara kule Uganda, na hapa Kenya pia sura kama hiyo hiyo imejitokeza. Na Kenya tulijaribu kubadilisha swala hili kwamba tuwe na kitengo cha polisi ambacho kitakuwa kwa huru, na mwaka 2010 katika ile katiba tulisema ya kwamba tuwe na huduma ya polisi. Manake tuliona kwamba wakati kulikuwa kuna ile commission ya Kriegler, Alisema kwamba tatizo ambalo tulikuwa nalo 2007-8 ni kwa sababu ya kuwa na huduma ama kikosi cha polisi ambacho kilikuwa kinaegemea upande mmoja kisiasa, na akatoa mapendekezo na kusema kwamba ni lazima hii sura tuibadilishe.
Naam. Naam.
Na wakati tulipoenda kupiga kura mwaka 2010 kuipigia katiba mpya, tulisema kwamba Inspector Generali ni lazima awe huru kutoka kwa wanasiasa, yani kwamba kutoka katika ile tunaita executive, asiwe kwamba ana sehemu ya serikali.
Naam. Kama ni moja ni sehemu ya serikali. Naam.
Na tukapitisha katiba hivyo, na ndipo tukasema kwamba tuwe na Inspector Generali, tukaleta vitengo vyote vya polisi pamoja. Lakini 2014 hawa hawa wanasiasa walirudi bunge na kubadilisha, ikawa kwamba sasa Inspector Generali tena tumemtoa kuwa huru, tumemrudisha chini ya mamlaka ya rais. Hapo awali tulisema kwamba kuna tume huru ya polisi ambayo itakuwa inamteua Inspector Generali, lakini tena tukabadilisha ni kwamba Inspector Generali sasa anateuliwa na nani? Na rais. Hii ni kumaanisha ya kwamba hivi sasa amri zote ambazo zinatoka kwa upande wa serikali kwenda kwa Inspector Generali zitatekelezwa. Hilo ndilo tatizo ambalo tuko nalo katika mataifa yote matatu ya Afrika Mashariki. Na tusipobadilisha kwamba tuwe na huduma ya polisi ambayo itakuwa huru, itatekeleza wajibu wake kulingana na katiba, pasipozingatia upande wote wa kisiasa ama lolote lile, isipokuwa kwamba ni katiba ndio hii, sheria ndio hizi na lazima tuzifate, basi tutakuwa na matatizo ambayo tunashuhudia hivi sasa, ambapo unaambiwa ya kwamba ikiwa simu itapigwa kutoka kwa, nafikiri nitatoa mfano tu lile suala la makaa ambaye alikuwa anatoka kule Tanzania kupitia Namanga. Tulielezwa kwamba kuna simu ambayo ilipigwa kutoka Ikulu na ikawa kwamba lile lori ambalo lilikuwa linapeleka yale makaa, ingawa ilikuwa limevunja sheria, lilisindikizwa na maafisa wa polisi. Waelewa? Kwa hivyo ni muhimu tujue ya kwamba ni lazima tuwe na huduma ya polisi ambayo ni huru, huduma ya polisi ambayo haitazingatia upande wote wa kisiasa wakati inatekeleza wajibu wake, bali itazingatia sheria iliyopo katika taifa hilo hivi sasa. Na hilo ndio tatizo ambalo tunalo, na ndio unaona ya kwamba wananchi wengi ukiwauliza tu wanakuambia kwamba hatuna imani na kitengo na huduma ya polisi. Na ndio maanake unaona kwamba uhalifu unazidi kuendelea, unapata mwananchi wa kawaida yuko pale, rasilimali kwanza tumezungumzia hilo swala la rasilimali ambazo zimetolewa. Nikiangazia katika taifa la Kenya, serikali iliyoko hivi sasa imejaribu, maanake imewapa maafisa wa polisi gari, imewapa mafuta, lakini bado tu ile kasumba ya hapo awali ya kwamba hatuna mafuta bado ipo, ingalipo mpaka hivi sasa.
Ingalipo. Naam.
Na pia tumejaribu, unapata kwamba tumeleta teknolojia. Uhalifu ambao umefanywa hivi karibuni, unapata kwamba kwa sababu umekuwa na changamoto nyingi za kisiasa zimeangaziwa pakubwa na vyombo vya habari, teknolojia imetumika na unapata kwamba wale wahalifu waliotekeleza uhalifu huo wameweza kupatikana. Katika makao makuu ya upelelezi kule Kiambu Road, unapata kwamba tumewatengenezea maafisa wa polisi maabara ambayo atawawezesha wao kuweza kutumia teknolojia kufanya utafiti na kuweza kuwakamata wahalifu kwa wakati unaofaa kuwafikisha mahakamani.
Kufanya utafiti na uchunguzi. Naam, naam.
Lakini bado tu tatizo kubwa ni kwamba tunao kuingiliwa kwa kazi za polisi na wanasiasa.
Naam.
Tusipotoa hilo, Nabiswa, bado tuna tatizo la kiusalama katika taifa.
Mtasa, nakuuliza swali hilo hilo. Kama Kenya, maafisa wa polisi wanatakiwa kuwa huru kwa namna ya kutokuwa na upendeleo. Sijui Tanzania na Uganda hali iko namna gani wanapokabiliana na pengine viongozi wa upinzani ama watu ambao wanakwenda kinyume na itikadi ama sera za serikali.
Ndivyo ilivyo kwamba katika Uganda polisi wanatakiwa wawe huru, wasipendelee upande, lakini kwa sababu mbalimbali tangu za kisiasa au za kuwa ile serikali au viongozi katika serikali ndio wanaowateua, inakuwa wale wanakuwa wanawasikiliza zaidi upande wa serikali. Hata hivyo, polisi wao kazi yao itakuwa ya kukamata na kufikisha mahakamani. Mara nyingi polisi imekamata watu wawe kwa sababu za kisiasa au hata za kihalifu. Kwa jinsi wanavyoendesha kazi zao, ukifika mahakamani, mahakama inakuta kwamba kuna kasoro fulani na wale watu wanaachiliwa. Kwa hivyo inatakiwa kuweko huu upande wa polisi kwamba wanafuata sheria inavyotakikana, wanafanya kazi zao inavyotakikana kisheria na kwa mujibu wa maadili na pia mwenendo wa kipolisi.
Lakini pia wajue kwamba uhuru, haki za watu si kazi yao kuvunja, ni kazi yao kulinda haki za watu, na ndio maana inasaidia kwa na mahakama pia ambayo inakuwa huru, kwa sababu mahakama mara nyingi imewaona watu wengi hawana makosa na watu wao kuachiliwa. Kwa hivyo polisi ina upungufu wake ya Uganda, ina upungufu wake, na upungufu unatokana na zile hali na pia mazingira wanamfanyia zile kazi. Ikija mambo yenye uhusiano wa kisiasa inakuwa shida kwa wale viongozi wa upinzani hasa, au wale hata wale walio katika upande wa serikali lakini ambao wana msimamo mkali, wanajikuta mara nyingi na shida ndogo ndogo zinasukumwa dhidi yao. Ikitokea kitu wanatendewa vibaya sana, utafikiri hawana haki za kibinadamu, ilhali wanazo. Na hapa ndio mara nyingi polisi imekutana na makosa kwamba wanavunja haki za binadamu. Nafikiri hatua zichukuliwe kuona kwamba polisi na wao kama watu wengine wanatakiwa kutimiliza haki za binadamu kwa mtu yeyote yule, hata kama mtu ni mhalifu, lakini ana haki zake. Kuna wanaojaribu polisi, kuna wanaojaribu kuona kwamba wanafuata mtindo halali, mtindo wa haki na mtindo wa haki za binadamu, lakini kuna wengine ambao wanafurutu ada, wanafanya mambo ambayo kinyume cha sheria na kinyume cha maadili na kinyume cha haki za binadamu.
Naam, Bwana Nape, katika kumalizia kwa dakika moja, hoja yako ya mwisho kuhusiana na mada hii.
Hoja yangu ya mwisho pengine niseme kwamba kama ambavyo umezungumza na wenzangu wamezungumza, tupanue hili jambo, tulipanue, tuwatangulize wananchi wetu mbele. Tukiwatanguliza wananchi na tukaona ni usalama wa kila mmoja wetu, kwa sababu ni binadamu, then tutafanya mataifa yetu haya yakae kwa amani na utulivu, tukizingatia kukimbia kwa kasi kwa mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Pengine tukiweka kipaumbele na tukawekeza katika usalama wa watu wetu, tutakwenda vizuri. Hapa Tanzania bila shaka jeshi la polisi wamekuwa wanajitahidi kufanya kazi nzuri, na hata kwenye hili swala la Mohamed Dewji wajitahidi sana kufanya kazi nzuri ya kupambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini nadhani panaweza pakawa na mushkeli kidogo kwenye mahusiano ya vyombo vyote kwa pamoja, sababu kuna polisi, kuna jeshi, kuna usalama, kuna nani. Vyombo hivi vyote vikifanya kazi kwa pamoja, bila shaka nchi zetu zitakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna suala la binadamu kuwa na neutrality katika utendaji wao wa kazi, lakini kuna kuwekeza katika sayansi na teknolojia na pesa za kutosha za kuendesha mambo ya ulinzi na usalama, lakini pia sasa panakuwaweka wananchi kwa ujumla wake mbele, na bila shaka mambo yatakwenda.
Naam. Naam, asante sana. Huyo ni mbunge wa Mtama Bwana Nape Nnauye kutoka Tanzania, na tumekuwa tunazungumzia suala hili la usalama wa viongozi na vilevile wananchi katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Katika studio za Nairobi tumekuwa na George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na nchini Uganda tumekuwa na Ali Mtasa ambaye vilevile amechangia kwa kina kuhusiana na suala hili la usalama nchini Uganda. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.